Sasa hivi una kilo ngapi? Ulisema 90, 80,
Zinazidi.
mia na ngapi?
Sijajua mia na ngapi, lakini zinazidi.
Za nini sasa kilo zote hizo?
Watucheka tena.
Sasa kilo zote hizo za nini sasa?
Kama hapa tangu nimekula jana sijakula kitu.
Kwa kutaka upunguze.
Hapana, nimetoka tu nyumbani, nimeamka asubuhi, nimefanya tu usafi, nimepikia uji mwanangu, saa 2 nikaondoka, nikaja huku. Najitahidi, najaribu, lakini nimepungua tofauti na kama unanikumbuka mwaka jana na sasa hivi ni sawa. Kipindi mwaka jana mwezi wa 8 naona kama nimereduce.
Sasa wewe ulipiga kelele, una mme, una nini, una kazi. So kwa kila wiki tutakuwa tuna flash mara hii mara moja. Leo tumefanikiwa, lakini unatakiwa utumie nine stop. Inabidi utengeneze mfumo ambao utakuwa umekwepesha gharama ya kunywa dawa kila siku. Kiswahili sijui kama unaelewa, au kama una uwezo ununue dawa, sisi tukusaidie nusu na usaidie nusu, au nikutengenezee program nyingine ambayo kuhakiki ni miezi 3. Hapo ndo na ruhusu tunaachana, kwa nimejiridhisha.
Tunaachana hiyo sawa.
Sawa. Sasa kazi mbili lazima uchague. Kazi ya kwanza lazima uendelee kupunguza uzito. Kazi ya pili, aidha tubadilishe mfumo ambao ndio utakuwa mfumo mpya ambao unauanza kwako kwa kukwepa hizo gharama za kununua dawa au kunywa dawa kila siku.
Hii ambayo nimekunywa sasa hivi nitakuwa inywe kila siku.
Bila mfumo huo unywe kila siku mara moja au mara mbili au mara tatu. Yaani mwezi mmoja ni mara tatu, mwezi wa pili ni mara mbili, mwezi wa mwisho ni mara moja.
Ah, yani chai si ndio? Ninywe kwa mwezi au sijakuelewa?
Ya, sasa, kwa nini uelewe haraka na tunaongea hapa? Ndio maana alikuwa anamjibu vibaya mume wako, sasa nakukorofisha.
Hapana.